Nikukumbushe tena ni sehemu ya 21 katika picha wanaita Super Spy ndani ya nyumba Sauti Make DJ kutoka Next Level Burudani. Kama kawaida, Next Level Studios tunazidi kuwakilisha vema na tunazidi kusonga mbele zaidi. Ni mashine ya maana, kumbuke inapatikana pale kwa mzee mzima Bwana White for Really. Kila siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida kabisa katika juma. Tembelea ujamaa kwa ajili ya kujipatia vilivyo bomba navyo hakika pia. Movie zote kali zinapatikana pale. Lakini pia bila kusahau tuna mzee mzima wanamuita Pesa Shirofu kutokea ndani ya pale Bujumbura Burundi. Bila kusahau tuna mzee mzima Bwana DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Moshi. Lakini pia tuna mzee mzima wanamuita BM Matelefoni, muuzaji wa simu ndani ya pale Arusha, naye yupo sambamba nasi, yupo pamoja nasi. Tunao Jovi Diallo, Jovi msanii, Jovi ma business, kama kawaida jamaa wangu karibu sana huyu, naye anazidi kuwakilisha vema, anatupa nafasi nyingine kusonga mbele zaidi katika sehemu ya 21. Bonge la movie inazidi kusonga mbele zaidi. Ni Super Spy tena 21 ndo habari ya town kwa sasa.
你们是我们坦克团的骄傲。
Basi wakati huo jamaa alikuwa akizidi kushukuru baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamepigana, wamesababisha taifa la China kwa sasa lionekane kwamba limeimarika katika ulinzi na kujidhatiti zaidi kulingana na kuonewa zaidi na Mjapani. Jamaa alitoa shukrani zake za dhati na kuwapa pongezi baadhi ya viongozi ambao tayari walikuwa wameshakwisha kupambana vya kutosha kwa ajili ya kulitetea taifa zima la China. Kwa sasa mzee mzima ana heshima kubwa kwa sababu ameshakwisha kupigana vikali na akipinga vikali sana swala la unyanyasaji kutoka kwa Mjapani, kwa sababu kipindi hicho tayari wa China walikuwa wameshakwisha kupata nguvu, wana uwezo wa kutumia silaha, lakini pia walikuwa na uwezo wa kupambana. Sasa tunarudi katika upande wa pili kwa mzee mzima Bwana Superintendent. Jamaa akili yake ilikuwa imechanganyikiwa kabisa kulingana na kitendo ambacho alionyeshwa pale, kilikuwa ni kitendo cha dharau, alafu pili ni cha kuvunjiwa heshima, kwa sababu amepambana, katafuta kila aina ya mbinu kupambana na huyu Japani, lakini kiongozi wake ameshindwa kumheshimu. Jamaa alikuwa na mawazo sana, na isitoshe wakati huo baadhi ya wanajeshi wa maalum ambao tayari walikuwa wameshakwisha kupoteza maisha, jamaa alikuwa anawafanyia mazishi pale kwa heshima na taadhima, wanawahifadhi katika mahali pema.
我现在才明白，
Dokta alimfuata akamwambia, tafadhali, hauna haja ya kuendelea kuwaza, sifikiri labda
本就不够。
如果
kuna jambo lolote ambalo umelipoteza. Hapana.
都能像你这么，
Akamwambia, siamini macho yangu, ni kipi ambacho kimetokea? Kiukweli siamini, lakini anyway nitakwenda kwa ajili ya kujua nini hasa kinachoendelea. Majamaa wakati huo walikuwa wameshakwisha kumaliza maziko, Dr. Superintendent pamoja na mheshimiwa wanamuita Yang Fei. Basi wakafunga safari, wapo chaka chaka, wamechafuka kila sehemu, damu ndo usiseme. Wanapanda kamlima fulani hivi, mara ghafla kutana na Beacon, mkuu wake wa kambi huyo hapa, wakadondoka saluti. Ha! Sasa Yashima ayupo, wewe hongera sana mheshimiwa, kiukweli umefanya kazi kubwa ambao unastahili pongezi kubwa sana ndani ya taifa la China.
你们仨截获了日本的运输回来了，
Kweli wewe ndo real fighterman, umekuwa ni mpiganaji mkubwa sana kwa ajili ya nchi yako.
真是太好了。
Anasema mna shida mheshimiwa, ni jukumu langu na nina kila sababu ya kupambana kwa ajili ya nchi yangu.
如果没有当地，我们什么都带不。
来人，啊，赶紧包上伤口。
Anasema ni kweli kabisa.
是，雷组长，请。
Walimshukuru sana kwa sababu jamaa alikuwa amejitoa na alikuwa anatafuta nafasi kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yake ya China inakwenda kupata uhuru wake ulio kamili na uhuru ambao hauna kubabaisha. Ni bora afanye kila aina ya mbinu kuhakikisha kwamba Mjapani anachomoka ndani ya nchi ya China kwa gharama yoyote ile. Kiongozi mkubwa alikuwa na tabasamu kubwa na alikuwa na furaha kubwa, lakini msaidizi wake
大部分都不能用了。
alikuwa na moyo mgumu sana, kwa sababu cha kwanza mkubaliki sana mzee mzima Bwana Superintendent. Akiwa pale, mara ghafla taarifa zinakuja.
司令，
Taarifa zilizokuja kwa sasa, wamebahatika kuweza kupata silaha nyingi sana baada ya kuweza kupigana vita na Mjapani.
炮口径，我们的
Mjapani alikuwa akisafirisha silaha kubwa na nzito na nyingi pia.
空环
哎，
Kwa hiyo alifanikiwa kuweza kumdondosha, na mwisho wa siku akawa amechukua zile silaha zote, na kwa sasa zitakuwa ni mali ya Mchina.
有什么办法？
Mheshimiwa anasema kwamba nafikiri tumepata silaha ambazo zitasababisha sisi tuendelee kupambana vita.
还是问参，我不及参谋长。
Kaambia, lakini mheshimiwa, hizi silaha kumbuka sio mali zetu, zipigwe chata.
Kaambia bila shaka.
为了重铸，
Hayo lakini kupiga chata sio solution.
当做石头。
Ni bora zikahifadhiwe.
你们都
Anasema hapana.
雷组长带回来，不能浪费。
Zipigwe chata kama nembo ya China, ili angalau hata kama kuna mtu yote atakuja kutokea akutana na alama ya Kichina. Kaambia mheshimiwa, umewaza jambo kubwa sana, na ni moja kati ya jambo ambalo ni lizito na halina kipingamizi ndani yake.
这种情况，磨薄了，不就是0.2毫？
Fanya kile ambacho nakiweza.
马上试。
Kaambia mheshimiwa, pigeni chata hizo silaha zote. Ndugu yangu, watu wakaingia katika operation mzee, wanazipiga chata lakini pia wanazitesti. Cheki mambo hayo mzee. Mambo ndivyo yanavyozidi kusonga mbele. Kumbuka ni sehemu 21 katika picha wanaita Super Spy. Viongozi walikuwa wameketi pale wakizidi kutazama jinsi gani mambo yanavyozidi kusonga mbele zaidi. Basi baada ya kuweza kumaliza kuziandika, walizichukua na kuweza kuziingiza katika zana zake zile. Inaonekana tayari wameshakwisha kupata silaha nyingi, lakini pia mambo yote haya yanafanyika chini ya mzee mzima bwana Superintendent pamoja na kijana Yang Feng, bila kusahau mzee mzima bwana Doctor. Basi hao wote ndio waliweza kupambana na kuhakikisha kwamba sasa Wachina nao wanapata nafasi nyingine ya kuweza kujitawala zaidi. Hapa nikumbuka ni ndani ya Capital City, ndani ya mji wa Shanghai, China.
两三，第一个步骤，我坦克
Basi jamaa anasema kama tumeweza kuwashinda katika kambi hii, hakika kambi inayofuata tutawashinda pia.
多坚持一个。
Tutatuma majeshi kadhaa kuweza kuelekea katika kambi inayofuata na kuweza kuwamalizia mbali mpaka kitendo cha mwaka mzima kuweza kumalizika. Hakika tutakuwa tumeshakwisha kumaliza mabandidu wote, tutakuwa tumeshakwisha kuwamalizia wote mbali. Basi jamaa anapita huko katika mageti, anatungua tu kitambulisho, anawaonyesha wazee wazima. Basi anaianza safari kwa ajili ya kurudi mahome kule, kwa ajili ya kuweza kwenda kujiandaa zaidi na shughuli zingine. Mission bado hazijaisha. Kumbuka ni bonge la spy na ni bonge la mfanyakazi mzuri kabisa ambaye anatamani kuweza kuhakikisha kwamba nchi ya China inapata uhuru wake ulio kamili. Basi anazidi kusonga mbele kama kawaida, yupo katika traki moja. Traki moja imepigwa bendera ya Kichina, lakini traki kama unakumbuka alienda kuitoa katika kambi ya Japani. Right.
再呼吸一下这儿的空。
Anasema sasa nafikiri nipo sahihi na nipo maeneo salama zaidi.
啊，
就是说小日本
Anasema sasa huku ni wapi tunaelekea?
坦克
Anasema nimekuja kwa ajili ya kuweza kurelax kwanza, kutuliza kwanza akili, kwa sababu kumaliza kazi moja ni mwanzo mzuri wa kazi nyingine.
及数量中的坦克团，行。
Kwa hiyo ni lazima kwanza urelax, upunguze stress za kazi iliyopita.
到济南庙。
万参谋长气死！
Anasema mimi naona hamna shida kabisa bwana. Si tupo Bennett na wewe tupo bega kwa bega, tutashirikiana wewe kwa kila jambo lile.
快了，
Kaambia sasa,
田中美也子的
unajua kuna kitu kimoja ambacho nataka nikijue kuhusiana na mzee mzima bwana Susan.
坦克团的那些军。
为国，
Nataka kujua issue yake ya karibu sana. Sasa wakati tunarudi moja kwa moja makao makuu. Wanajeshi mbalimbali wa Kichina walikuwa wakizidi kupatiwa mafunzo na walikuwa wakizidi kupatiwa ujasiri zaidi wa kujiamini, kwa sababu tayari walikuwa wameshakwisha kutengenezewa njia fulani ya kujiamini ili wasishindwe kumwangusha Mjapani. Kwa kila siku viongozi wakubwa kabisa kiongozwa na mzee mzima bwana Susani walikuwa katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri zaidi.
我们都是大老爷们儿。
Lakini mheshimiwa, ndio kila siku mnatufundisha kujiamini. Je, kujiamini huko kutakuwa hadi lini?
愚蠢，
Anasema ni swali zuri.
这是会泄密。
Kujiamini kwa mwanajeshi ni jambo kubwa ambalo halitamfanya mwanajeshi yote kuweza kuogopa mission yote ambayo atapewa.
我是怎么跟你们讲？
已经被一网打尽。
Kwa hiyo kujiamini kwa mwanajeshi ni jambo kubwa sana na ni zuri pia.
旅长陆派的
Anasema mheshimiwa, ni kweli kabisa. Ni kweli, pasipo kujiamini hakika nakwambia tutauawa kila siku, kila tutoapo leo tutakuwa tukiuawa.
先见。
Anasema hamna shida mheshimiwa, tumekwisha kuelewa.
那你们
Basi hakuna shida.
还有什么其他要求？
Nafikiri mmenielewa, hakuna tabu.
我们上去之前能洗个
Basi aliwataka wanajeshi kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli zingine ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri katika swala la ulinzi, lakini pia katika swala la usalama wa maisha yao na kuhakikisha kwamba wanakuwa makini zaidi
兄弟们穿上白衬衣，
人留下，
ili kuweza kufanikisha mambo.
有几个 来这。
mengi na mambo makubwa zaidi.
哦，这是战地医院派人送。
Anasema lakini mheshimiwa, nina barua ambayo nimepatiwa kwa ajili ya kukuletea. Akampatia ile barua mheshimiwa Bwana Susan.
我在战地医院
Alikutana na maneno ya kike, mwanamke akimweleza kwamba anahitaji kuweza kukutana naye,
想念你。
雷导，
na akikumbuka mwanamke huyu tayari alishakwisha kumwahidi atakapotoka katika uwanja wa vita atatamani kuweza kupata mazungumzo naye, lakini leo anatumiwa barua ya kwamba anahitajika kuweza kuonana naye. Alimkumbuka sana ubinti, na jamaa uwaga anamkubali sana mtoto wa kike, anampenda isivyo kawaida. Kwa alipopata ule ujumbe wa barua ile, alitamani kuweza kufanya kila aina ya mbinu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kuonana na binti.
会有那洗澡的
Hayo lakini umetoa wapi barua? Anasema nimepatiwa barua kutoka katika kambi ya wagonjwa kule ndipo binti alipo.
3个小时之内，
Anasema basi hakuna shida,
迟到者被淘。
kikubwa endelee na kazi, tutakutana baadaye. Basi watu wakunjana masaluti pale ya kutosha, moja kwa moja wanakwenda kuendelea na kazi. Mheshimiwa baada ya kupata tu barua huyo mtoto wa kike, ndugu yangu kichwa kaanza kumwasha. Anamkubaliki sana binti, alafu anampenda kinyama.
我是不是违纪了？
Anasema ubinti, mheshimiwa,
可以理解，但我们是军人，
hauna haja ya kuwaza. Kwambie kwa nini nisiwaze?
军人就
Kwa sababu gani? Ubinti unajua ni namna gani ninavyompenda?
给我备车，
Huwezi amini, nampenda tu binti, lazima niende.
去。
Kamfunga vizuri. We unafanya ujinga gani huu?
我要时刻提醒不死的人。
Naye kukwambia unishikeshike. Samani mheshimiwa. Jamaa na hasira kinyama. Anasema sihitaji escort ya mtu yoyote yule, nitakwenda peke yangu.
这里就拜托给你了。
Hakikisha kwamba taarifa hizi zinafika kwa mheshimiwa, ya kwamba mheshimiwa ametoka pasipo
好，
冯西。
escort ya aina yoyote ile. Sawa mheshimiwa. Jamaa akakunjuka bonge la saluti mzee mzima, anakwenda kumfuatilia binti kule katika eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kuweza kuwatibu wanajeshi ambao tayari walikuwa wameshakwisha kudhuriwa katika kambi mbalimbali za Wajapani. Basi safari akaanza namna hiyo. Wakati huo katika upande wa pili kwa sekretari binti huyu alikuwa akipitia baadhi ya dokumenti mbalimbali, na kuna dokumenti moja aliiona. Sasa ikampa mshtuko mkubwa, na moja kwa moja akaamua kuweza kutoka pale ofisini na kuweza kutoka nje. Binti yupo na hofu kubwa.
我要找李司令，有急事儿，
Naomba nikaonana na mheshimiwa. Akamwambia hapana, uruhusiwi. Binti akanyimwa kuweza kuonana na mheshimiwa. Kupita katika mlango mwingine, kuna jambo nataka niweze kumweleza, naomba tafadhali nionane naye.
请你们告诉李司
对不起。
Akamwambia hapana, kwa sasa hivi ana kazi na hawezi kaonana na wewe. Binti akanyimwa ruksa kuweza kuonana na mheshimiwa. Basi akarudi mpaka kitengo cha mawasiliano.
赵磊同志，处你怎么私自？
Una shida gani? Mbona unaweweseka?
市长
Anasema nilikuwa natamani kuonana na mheshimiwa,
报，
有刘处
kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuweza kumweleza.
特别可，
Jambo gani? Anasema nahisi kama Susani atakuwa yupo katika matatizo.
必须经过刘处长亲自批准，对，不能给您。
Anasema hapana, kikubwa endelea na kazi. Masuala kama hayo uachie masuala ya ulinzi waendelee masuala ya mawasiliano waendelee kufuatilia habari. Binti katoka pale, anatoka akakutana na bibie.
请你帮我找辆车，我要去找李司令，有重要的情况汇报。
Sasa anatakiwa kuweza kufanya kila aina ya mbinu kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinamfikia mheshimiwa.
小磊姐说她要去司令。
Kama mheshimiwa, kuna taarifa ambazo sio za rasmi, lakini ni taarifa za kushtusha kidogo ya kwamba Susani yupo matatizoni.
绝不允许他
Anambia mimi nikwambie kitu kimoja, usimwamini ubinti.
不到处走，来吗？
Ubinti sio mtu mzuri. Kwa sababu kutokea amefika hapa kuna mambo ambayo sielewi. Binti akaamua kuweza kukubaliana na matokeo.
小磊姐，你先一下吧。
Akamwambia mheshimiwa amekataa. Kwa hiyo hii habari tuachane nayo kwanza. Akamwambia hapana, Susana kwenda kwenye matatizo eti.
紧急！
Mheshimiwa, kwani hutaki kuweza kuamini maneno yangu?
我刚刚是命令潜伏在资江城
Hakika na kueleza ukweli, Shushan kwa sasa anakwenda katika matatizo, na tusipoangalia atauawa na upande wa magaidi, upande wa maadui.
火急，司令
网打进
Hasa hilo jambo mimi sihusiki nalo, na sitaki kujua kwa sababu gani sihusiki nalo, sitaki kulijua hilo swala.
计划，
自向前线。
Kwa hiyo lakini mheshimiwa ni mtu wa karibu sana yule, atakufa. Kwambia we, kwanza naona kama vile umepandwa na pepo punda wewe.
共党分子。
Sasa kilichopo ni kuhifadhiwa sero, alafu ili tujue mambo mengine yanafuataje. Niacheni, sinazungumza jambo la kweli.
Naomba mnipe ruhusa niende kumkomboa Susan. Lakini hakuna mtu hata mmoja aliweza kumsikiliza. Wakamchukua binti na moja kwa moja kuweza kumuingiza katika chumba maalum. Sasa wakamfungia. Binti anagonga mlango kwa ajili ya kuweza kufunguliwa, lakini hakuna hata mmoja anayesikia. Hasa fungueni mlango, fungueni mlango, fungueni mlango. Hakuna hata mmoja alimsikia. Binti kafungiwa katika chumba hichi hapa. Sasa alipotupa macho pembeni, kuna dirisha moja lilikuwepo pale. Akaona ndo njia pekee ya kuweza kutokea na kuweza kumsaidia mheshimiwa Bwana Susan. Wakati huo mzee mzima Bwana Susan yeye ana shida. Anaelekea kwa binti akiwa anazidi kutafakari na kukumbuka maneno ambayo yameandikwa katika barua. Pindi utakapotoka katika uwanja wa vita, nilikuwa nahitaji kuweza kukutana nawe kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Binti ndio aliweza kutuma huu ujumbe. Sasa tunarudi katika upande wa pili, kuna wahuni fulani wanaonekana kuweza kupenya katika ngome juu kabisa. Wanapenya juu mzee. Wamevaa spy coat jeusi kama kawaida. Sasa binti anatoka, katoroka ndani, anakutana mheshimiwa Bwana Superintendent.
了，
没事。
Kuna shida gani?
对了，
Anasema kwamba nahisi ya kwamba Susan yupo katika matatizo na muda si mrefu ataenda kuuawa, na ametoka hapa ameelekea kule katika kambi ya wagonjwa.
刚刚结密码电份带。
Akamwambia taarifa hizo umezipata wapi? Akamwambia taarifa hizo nimezipata katika mawasiliano.
坏了，他们要刺杀他。
Akamwambia mheshimiwa, inabidi tuweze kumfuatilia Susan, tuweze kubaini. Hajakaa sawa. Anakuja dokta akiwa na kapikipiki.
我都已经
Mheshimiwa, nini kinachoweza kufuata kwa sasa?
3小时，都已经进城了。
Kama kuna jambo lolote linafuata pikipiki hii hapa, twende. Akamwambia twende. Sasa ni moja kwa moja kuweza kumfuatilia mheshimiwa na Susan. Mheshimiwa, ngoma likawashwa mzee mzima la mpera mpera likalia. Moja kwa moja safari ya kuweza kuelekea kule katika kambi ya wagonjwa ikawadia na ikaanza moja kwa moja pale pale pasipo kujali jambo lolote lile. Basi wanafika hapa. Aha.
雷组长，
Kaonyesha kitambulisho.
人呢？
他驾
Anasema vipi Susan yuko wapi? Sasa Susan hayupo.
1个小时之前要去哪？
Ameondoka peke yake. Hakutaka support yangu wala hakutaka escort yangu. Na ameelekea kule katika kambi ya wagonjwa.
我跟他们说，
Kwa maana inawezekanaje unamruhusu kiongozi mkubwa kama yule anaondoka katika kambi peke yake pasipo escort? Anasema mheshimiwa alitaka mwenyewe. Ni uzembe kazini huo. Na uzembe kama usitostahimili.
官去城里
Akamwambia mheshimiwa, sio makosa yangu bali yeye mwenyewe alihitaji eti.
不过你放心，
Nilitamani sana nimsindikize lakini mwenyewe hakutaka. Sasa alitoa onyo kali sana. Mheshimiwa alitaka mwenyewe bwana.
高团长是自己驾车出。
Siku nilitaka niweze kumescort lakini hakutaka. Ala, jamaa kapanda katika tororo moja kwa moja akaamua kuweza kuamsha popo. Sasa tunarudi moja kwa moja katika kambi ya wagonjwa huko. Katika kambi ya wagonjwa binti alikuwepo yupo hapa pamoja na yule dokta.
朱丽娜，
Alimuita Jolina.
忙着呢。
Vipi?
是啊，刚才有位英俊的
Vizuri. Hasema inaonekana upo serious sana na wagonjwa, umekuwa ukiwahudumia, lakini kuna mgeni amekuja huko.
说是雷。
Amekuja kwa ajili yako. Shushilai. Shushila.
哎呀，他到处横
Nafikiri amekuja kwa ajili yako.
看吧。
那我去去就来。
Anasema hapana, lakini ngoja nikamuone.
咱们这是医院，可不是谈恋爱。
Jolina,
快去快回啊！
naomba ukienda basi uweze kurudi mapema. Akamwambia basi hakuna tabu. Katoka moja kwa moja kwenda kukutana mzee mzima bwana Shushila.
丽娜，
Jolina,
是你找我？
kuna shida gani?
上次你有钢笔手信，
Anasema vizuri. Nimepata taarifa zako na ujumbe wako pia.
你才会受到怀疑，
Nikaona
才会被。
nisipoteze muda nije.
什么发配？
Ujumbe gani tena?
这不挺？
Mbona hamna ujumbe wote niliotuma?
看了你的信，我知道你原谅。
Anasema hapana. Nimepata barua ambayo imeandikwa kwa mikono yako. Barua?
什么信？
Barua gani? Jamaa akachomoa barua pale. Akampa binti. Moja kwa moja binti aweze kusoma ni barua gani hiyo aliweza kuandika. Kuitazama tu barua hii, anakumbuka barua hii tayari alishakwisha kuiandika ni muda sana. Lakini barua hii hakuwa na nia moja kuweza kumpelekea mheshimiwa, lakini inaonekana mtu wa mwisho kuweza kumuonyesha barua hii alikuwa ni dokta mwenzake. Ambaye mheshimiwa Jolina,
丽娜，信别管是写给谁的，
naomba tafadhali kuwa mkweli.
现在到了我手，
Barua hii ni wewe uliiandika au sio wewe?
最后的缘分，永久的纪念。
Niambie tu ukweli. Natamani sana kujua ukweli.
信是我写，写给你的。
Akamwambia nisikilize, sijaandika barua yoyote na naomba usinifuatilie, nenda na mambo yako. Binti akaondoka.
再见，
Nini tena? Binti kaondoka kwa hasira.
再见，
Hii ni nini tena hii?
再见到我的时候，
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
冰冷的尸体了。
Yaani haitowezekana hata kidogo. I say, jamaa kafika hapa akiamini ya kwamba labda binti alikuwa anatamani kuzungumza naye jambo lolote kuhusiana na mahusiano, lakini anakutana na jambo lingine baya zaidi.
烈日下的谈古地，
Anasema hapana, sitokubali Jolina aweze nimpoteze Jolina.
不带着倒地，
Siwezi nikampoteza Jolina. Nitafanya kila aina ya mbinu kuhakikisha kwamba nampata Jolina, na Jolina anakuwa kwangu wa maisha, anakuwa kwangu peke yangu.
一渐渐冷静。
Sitopoteza nafasi hii na wala sitopoteza opportunity. Nitakwenda lakini tarudi kuhakikisha kwamba nampata Jolina. Susan tayari alikuwa ameshakwisha kumpenda sana bibi Jolina, binti hatari, binti mwenye uwezo na skills za ajabu sana, na ni bonge la dokta. Basi akaamua kuweza kuondoka. Sasa wakati Jolina karudi moja kwa moja mpaka kwa mheshimiwa dokta mwenzake.
你这是怎么了？
Kuna shida gani hasa?
我带上坦克团高团长手里。
Kwa nini umempelekea Sulangi ile barua? Anasema
哦，是这样的，
nilisoma nikaona inamstahimili, hivyo basi nikampatia mfanyakazi wake moja kwa moja ampelekee, lakini sikuwa na nia mbaya.
以后就去世。那一个什么？我哪认识高炮
Nafikiri ni muda wa kukaa naye chini na kuzungumza tu kuliko kuendelea kutapatapa.
团长？就把信让
Kaa naye chini, zungumza naye, mambo yote yaende vizuri.
信被。
Naamini Sulang ni mwanaume ambaye anastahimili kuwa mpenzi wako.
写给谁的？
Anakumbuka maneno ya mwisho alimwambia, barua hii umeandika wewe, wewe umeandika, basi mimi nitakuwa nikihifadhi kila siku.
那到了，这也是我们的纪念。
Anakumbuka maneno, muda si mrefu amemzungumzia maneno haya. Sabinti ale maneno akampa shauku fulani ya kurudi kwa ajili ya kuweza kwenda kutana na mheshimiwa. Anarudi katika eneo hili, anakuta mheshimiwa tayari ameshakwisha kuondoka. Kila alipotazama kila kona hakufanikiwa kuweza kuiona tena sura ya mheshimiwa bwana Sulang. Kapotea, kaondoka. Binti akabaki katika shauku kubwa na matamanio makubwa kutaka kumuona mzee mzima bwana Sulani. Sasa nini ambacho kinakwenda kufuata katika sehemu ya 22? Twende sambamba zaidi Make DJ mitamboni kutoka Next Level Burudani, tunazidi kusonga mbele zaidi. Wako Make DJ Next Level Burudani, lakini pia nikukumbushe, tuma neno niunge na shilingi 3000 tukuunganisha katika group letu la WhatsApp ambalo utakuwa ukipata movie zote kali unazozijua wewe mzee. Ndani ya nyumba Sauti Make DJ Next Level Fun Bank kwa sasa inazidi kufanya kazi kubwa sana. Jiunge nasi kwa ajili ya kujipatia movie kali kila siku kwa bei sawa na bure. Unaangalia kitu roho yako inapenda. Kitu nyuli nyuli HD ya maana sana. Ungana na wajanja wote mzee kwa ajili ya kupata huduma bomba zaidi na za uhakika pia. Twende sambamba katika sehemu unaofuata sambamba zaidi na Make DJ mitamboni. Basi nikusii, sina la ziada katika sehemu ya 21, sehemu 22 hii hapa.